Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Washington Bureau. Jina langu ni Mary Mgawe. Utawala wa Rais Donald Trump wiki hii ilizindua kampeni za kushinikiza matumizi ya bidhaa zinazotengenezwa hapa Marekani. Hii ni kwa sababu inataka kuhakikisha kwamba ajira zinarejea hapa nchini kutoka mataifa ya nje. Mwenzangu Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Baadhi ya bidhaa zinazoonyeshwa kwenye uwanja wa Ikulu na zilizotengenezewa kwenye majimbo yote 50 ya Marekani ni kuanzia boti za kifahari zilizotengenezewa Maine hadi kinywaji aina ya rum kutoka Hawaii. Hata helikopta ya rais ya Marine One imetengenezewa Connecticut. Rais Donald Trump ameingia kwenye gari la kuzima moto lililotengenezewa Wisconsin. Baada ya dakika chache, Trump alitia saini amri ya kutangaza Julai 17 kuwa siku ya Made in America, akisema kazi ngumu imetekelezwa kwa kuwa utawala wake umeondoa vizingiti.
For decades, Washington has allowed other nations to wipe out millions of American jobs through unfair trade practices.
Kwa miongo kadhaa, Washington imeruhusu mataifa mengine kuchukua mamilioni ya ajira kutoka Marekani kupitia mikataba mibaya ya kibiashara.
Wait till you see what's up for you.
Ngoja kidogo tu utaona mambo yatakayofurahisha sana.
You are going to be so happy.
Wademokrat wameita wiki ya Made in America kuwa unafiki wa hali ya juu, wakisema kuwa badala ya rais kusema mengi angeongoza kwa mifano.
If you're going to preach something, start at home.
Iwapo utahubiri kuhusu jambo, anzia nyumbani.
Start at home.
Mashati na tai za Trump zimetengenezewa wapi?
Trump shirts and ties, where are they made? China.
China.
Trump furniture, where is it made?
Meza na viti, Uturuki.
Turkey.
Nguo zenye lebo ya mtoto wa kike wa rais Ivanka Trump zimetengenezewa mataifa ya kigeni, swala ambalo liliangaziwa mara kadhaa na wanahabari Jumatatu wakati wa mahojiano yaliyonaswa bila video.
Some products may not have the scalability or the demand here in this country.
Kuna baadhi ya bidhaa ambazo hazina soko kubwa hapa nchini, lakini kama ilivyo kwa bidhaa nyingine, kama kuna soko la kutosha, basi mtu atatengeneza kiwanda hapa nchini.
But like so many other things, that if that demand is, if there's enough of a demand, then hopefully someone builds a factory and does it.
Wachambuzi wa masuala ya soko wanasema sio jambo rahisi kwa kuwa tunaishi nyakati ambazo uchumi wa dunia umeingiliana.
The way I like to characterize it is the factory floor has broken through its walls and now spans borders and oceans.
Kuta za viwanda zimeanguka na kuvuka mipaka na bahari.
So a final good on an American retail store shelf tends to have components value added in 5, 6, 10 countries.
Ina maana kuwa unapoona bidhaa kwenye maduka ya Marekani imeongezewa thamani na kutengenezewa kwenye mataifa mengine mengi.
Watunga sera wa Ikulu hawatikiswi na hoja kama hizo wanaposukuma ajenda ya kulinda viwanda vya nyumbani. Wanataka kubadili miongo kadhaa ya kazi iliyofanywa na utawala wa vyama vyote viwili, huku makundi ya kibiashara hapa Marekani yakihamasisha mikataba ya kimataifa ya biashara.
Wiki hii bunge la Marekani lilipiga kura kwa kauli moja kuidhinisha matumizi ya dola milioni 520 kwa ajili ya kuwasaidia watu walionusurika katika harakati za usafirishaji haramu wa binadamu. Mwenzangu BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
Gharama ya utumwa mamboleo duniani ilijumulishwa na bunge la Marekani.
It distorts labor markets,
Inaharibu masoko, inaharibu watu, inatenganisha jamii, ni uvunjifu wa sheria na inachangiwa na ufisadi, tamaa na vurugu.
Usafirishaji haramu wa binadamu ni biashara ya thamani ya dola bilioni 150 ulimwenguni, na zaidi ya nusu ya watu milioni 20 wanaosafirishwa ni wanawake na wasichana. Wiki chache tu baada ya utawala wa rais wa Marekani Donald Trump kuiongeza China kwenye orodha ya wahalifu wakuu ambao ni pamoja na Russia, Iran na Syria, wabunge waliahidi fedha za kupigana vita hivyo visivyotambua mipaka. Pesa hizo zimekuwa za manufaa makubwa kwa maisha ya waathiriwa walionusurika.
You need resources like the
Unahitaji rasilimali kama zinazoidhinishwa tena na bunge kuhakikisha kwamba waliookolewa wanapata mahitaji muhimu kama vile chakula, ushauri na uwakilishaji wa kisheria. Watu waliosafirishwa kwa njia haramu ni sawa na watumwa na wamepoteza kila kitu.
Powell ambaye anafanya kazi na walionusurika duniani kote anasema tatizo hili limeenea sana.
Sote tunaona usafirishaji haramu lakini hatuutambui.
Huo ndio ukweli ulioleta janga hili karibu na wabunge. Lee anawakilisha Houston, moja ya vitovu vya usafirishaji haramu wa binadamu hapa Marekani.
Houston is a teeming metropolis. There are many
Houston ni mji wenye shughuli nyingi.
As a shadow of a business, but then they are a place for human trafficking.
Kuna sehemu nyingi ambazo zinaweza kutumiwa kufanyia biashara, lakini zinatumiwa kwa usafirishaji wa binadamu.
And those trafficking victims are vulnerable, they're scared, they speak a different language, and they are victims of human trafficking.
Waathiriwa wa usafirishaji huo wapo katika hatari, wanaogopa, wanazungumza lugha tofauti.
Scourge that is a blight on all of us.
Hili ni janga na ni ugonjwa wetu sote.
Hii inatukumbusha kwamba vita dhidi ya tatizo hili vitaendelea kwa muda mrefu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi siku ya leo katika kipindi hiki cha Washington Bureau. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, mimi hapa ni Mary Mgawe na kusituonane tena wiki ijayo.